So wenyewe mi tulifanya hiyo mapenzi na umbwa, tukalala na umbwa, ilimalizaga ni kama 1 hour juu mi niliona hiyo umbwa imekaa sana. 1 hour na kitu na madakika hivyo tukakaa. Venye ilimaliza yenyewe ikatoka. Kutoka mi nikaachwa tu hapo kwa kitanda. Kukaa kaa kuna unaletewa tena tuchakula ingine hivi. Masaa inaenda ni, tuseme ni asubuhi, saa 7 na jioni. Unaona? Sasa jioni nilistuka tena sana. Juu ile umbwa nilikuwa nayo si ile ililetwa tena. Ah ah, ililetwa kara ingine different, yani umbwa si ile yani nilikuwa naye. Unaona? Tena wakakuja na chakula, tukakula. Unaona? Tena ile umbwa nikapewa ile dawa. Ile dawa ukipewa we uyuko ni kama uyuko kwa hii dunia, uko na kwa dunia ingine.
Walikuwa na kulazimisha kuchukua ile dawa ama ilikuwa inafanyika aje?
Ni lazima unajua ukikula unakula hiyo chakula wakiwa hapo. Unaona? So unatoa dawa unaambiwa uweke kwa mdomo na wanaona umeweka kwa mdomo unameza. Na unameza wanakuangalia kama umemeza. Ukishameza waone umemeza, wao wanatoka na wanakuacha na umbwa hapo. So umbwa we duka, kama dakika 20 hivi utakuwa we umechangamuka mbaya sana. Hata nguo utajua.
Wewe ni unajitoa.
Unajitoa.
Unajitoa nguo.
Eh, unajitoa. Sasa naye hiyo nikalala naye.
Sasa ilikuwa sasa ile ingine sasa imeletwa ya kala tofauti. Hiyo nayo ilikuwa aje?
Hiyo naye ilikuwa ni tough. Juu naye ilikuwa ni kubwa, sasa ilikuwa kubwa kuliko ile ingine. Ile ingine ilikuwa kubwa sana na hii ilikuwa ni kubwa, ni kama njao, yani ilikuwa kubwa na ni mnono. Unaona tena uzito yake naye ilikuwa ni ngumu sana. Yaani ile tu nilikuwa naumiaga, ninaumia tu huku kwa mambavu, inakukwara juu hiyo speed yake inakukwara juu inataka ikushike sasa vizuri. We naye unajua umeshika kwa kitanda, umeinama. Unaona? So hiyo ndio inakurukililia na inamaliza hiyo. Ikishamaliza inafunguliwa inaenda. Unaona? So nilienda nikazoea. Nilienda nikazoea. So hata mimi nilikuwa nakaa bila nguo. Yenye inaletwa niko sawa.
Ulikuwa una enjoy?
Sikuwa nina enjoy vile. Ona kama hizo dawa hujatumia, we unaanza kuregret, uko na tu stress ile ni nini, kazi gani hii, unaona? The more umepewa ile dawa, we hata una stress, kwa hivyo hata we unatamani ile umbwa ikuje juu sasa umezoea. So hata hiyo umbwa inakuja ikiingia tu, mkimaliza kukula, we ndio unajipaka. We mwenyewe ndio unajiweka style yenye sasa umezoea na ile umbwa. Juu sasa unaona ni juu una kwa yani una kitu yenye unaweza fanya na hiyo kazi ndio uliletewa huko na kwanza nikipiga hesabu nilikuja na ndege, si ati mahali naweza lipa fare. So unakubali hii mambo yote inaiweka ni free. Mimi nilikuja na nikazoea kabisa kabisa, na nilikuwa nimesign contract ya miaka 2. Hiyo miaka 2 yenyewe iliisha mimi nikilala tu na umbwa, na sikuwa natoka kwa hiyo room. Hiyo room hata iko na choo hivyo hivyo, hata bathroom.
Ulikuwa unalala na umbwa daily?
Daily service, na si ati leo asubuhi, unalala asubuhi saa 7 na jioni na saa 7 ya usiku. So hata tumasaa yenye utalala ni tumasaa kidogo sana. Unaona? Tumasaa ujiekelee tena asubuhi ifike uletewe tena ingine, na ilikuwa inakuja ni umbwa different different, unaona?
Nyumba tofauti?
Si nyumba, umbwa.
Tofauti.
E, umbwa ni tofauti. Juu ile kara unaona hii ilikuwa hivi kubwa, si hii. Na chakula sikuwa hii hata niende nichukue. Ilikuwa ninaletewa na chakula hivi, na mwenye amekuletea chakula mwenyewe hata sura huwezi muona. Juu yeye amejifunga ile buibui hata kwa macho.
Alikuwa mwanamke ama mwanaume?
So sikuwa najua ni mwanamke ama ni mwanaume. Sauti hata sikuwa naelewa ama ni mwanamke ama ni mwanaume, juu amejifunga. Yeye anakuja anaekelea chakula hapo na dawa na anasimama hapo. Kwa hivyo utakula haraka haraka, na hata hii umbwa inakula hii chakula, hata unaiumisha inakula. E, inakula alafu sasa unameza ile dawa na maji. Maji kwanza ulikuwa unawekewa maji mingi sana juu unasikia ile kiu, kiu ilikuwa nasikia sijui ama ni ile madawa. Enyewe mimi nilienda nikafight na nikazoea hiyo kulala na umbwa na hata nikafika mahali nikaanza kuenjoy. Ikafika mpaka sasa wakati wangu imefika, contract yangu imeisha, nitarudi home. Binadamu ako sawa kuliko umbwa. Umbwa itakuumiza sana. Inaumiza sana juu umbwa hata inasikia ni kama imesikia yani tuseme utamu sana, hata inaweza kukuuma, inakuuma, unajikuta imekuuma kwanza hata kwa mgongo.
So unaona binadamu ni ngumu akuume, Haya binadamu hata kugwara.
Akuume. Isipokuwa hii ya kukugwara na kukuuma. Tofauti ingine ni?
Hakuna tofauti ingine.
Hakuna tofauti ingine.
Iko the same. Juu kutingiza ni sawa na umbwa inakurukia tu smart, yani iko sawa. Ukizoea hiyo kitu iko sawa.
We, sasa ukamalizia. Sasa kumalizia contract yako ilikuwaje? Ulilipwa pesa?
Pesa ilikuwa inaingia kama kawaida na nikalipwa pesa. Na siku yangu ya kufika kukuja nyumbani hawakukataza. Mi nikarudi home. Si watu wetu wamejua ninakuja, lazima watu wakuje wakulaki, unaona. Kukamu venye nilishuka tu kiwanja ndege hivi, nilikutaka anti yangu na marafiki zake. Sikukutaka madhi yangu. Unaona? Venye nilishuka tu hivyo nikamwambia, "Oh, hamkukuja na mama yangu kwa nini?" Hata na nilikuwa nafurahi sana madhe yangu ndiye atanilaki, atafurahia msichana yake ametoka Saudi Arabia. Wakaniambia mama yako ni mgonjwa sana, ako kwa nyumba, hata kutoka ni ngumu, tulimtoa hosi juzi. Kaambia hata sijafurahia, nataka niende nione madhe yangu kwa kwanza. Kufika tu ile ploti madhe yangu aliishi, si unasikia alikuwa amekomboa hiyo ploti, kufika nyumba ilikombolewa na mtu mwingine. Hakuna kitu ya madhe yangu hata moja ninaona. Ndio anti yangu akaanza kulia. Akaniambia, "Grace, mama yako alikufa na tukamzika. Akazikwa Longonot juu hakuna mahali ingine angezi." Yaani roho yangu iliumwa, roho yangu iliinama sana. Nikaumwa yani zaidi ya vile saa tena nilikuwa naumwa nikiwa huko, nikaumwa sana. Juu uliacha mama yako akiwa uhai, tena umemkuta amekufa. So nikamuuliza, nao watoto wengine wetu walienda wapi? Nikaambiwa sasa venye madha yako alizikwa na nyumba ilikuwa ya kukomboa, nao kila mtu alienda shughuli yake. Mi hakuna dada yangu nilikuta, hata brother yangu hakuna mtu nilikuta, na auntie yangu tu ndiye alinilaki huko. Na nikakuta madha yangu alipass na sikukuta dada yangu. So ile tu pesa yangu ya Saudi Arabia nikaanza kututumia kutafuta watoto wetu. Naona kutafuta watoto wetu kila mmoja, kila mmoja, mahali tu ataonekana. Hiyo tu pesa ndio nikaanza kututumia hivyo, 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 hivyo. Mi nilibahatika tu kuona ndugu yangu na dada yangu mmoja. Hao wengine, mi sijui mahali waliendaga.
Hadi wa leo?
Hadi wa leo. Sijai waona hadi wa leo. Na hata sisikiagi hata stori zao. Na unasikia tuko wasita. So sisi wote tumebaki sasa watatu, hao wengine sijuagi mahali walienda. Na nasemaga Mungu awasaidie, isikuwe ile mambo mi nimepitia ndio hata wao wanapitia. So hiyo tu pesa ilienda na ikaisha. Unajua pesa haiishi. Ikaenda hivyo na ikaisha juu hii watoto wetu nataka kuwaeka eka vizuri hivyo. So nilikaa kurudi huku enyewe nikapata mzee. Anataka kunioa, nilioleka. Tukakaa. Kukaa sasa nilikuwa nasaidia wale watoto wetu bado na nimeoleka. Kukaa si nikapata mtoto wangu wa first born. Tukakaa, maisha ilikuwa sweet, ilikuwa bado mzuri, alikuwa poa. Nikapata mtoto wa pili. Kupata mtoto wa pili, tukaanza kusumbuana tena na huyu mzee sana. Aliingilia kukunywa pombe. Akunywa pombe na kucheza hizi mapool, hizo manini, mapool hizo za kucheza. So venye akikuja kwa nyumba kama amekuliwa huko pool, ilikuwa ni vita. Vita, mtalala nje na watoto. Na sasa hiyo nilizalilia watoto kademu na kakijana na walikuwa wadogo juu ni kaa waliachana na mwaka mmoja. Hey, nikaanza tena hapo ninaumia kwa roho yangu, nikaanza kuteseka tena sana. Juu unatoroka, unaenda unaomba mabeshte usingizi, tena unarudi, tena ile vita nakupiga ni vita ya kinyama, unalala hata usiku amekufukuza saa 6, unalala kwa kibanda na watoto, unaona? Tena ikakuwa hiyo maisha yangu si maisha poa, ni maisha hard sana. Nikakaa nikasema, kwani lazima tena nitegemee huyu mwanaume? Hapana, nitaishi kuteseka mpaka lini? Huyu mtu mi nitamuondokea, niende hata mi nirenti kanyumba kangu, nione kama nitatoboa kulea watoto wangu. Ndio nikaendaga, nikatoka kwa huyo tena mzee, nikaenda nikarent. Mahali nilienda kurent sasa kanyumba. Nikaanza kutafuta kibarua, kibarua ni ya nguo, nini, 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 mpaka nikapata nini, kazi ya klabu. Unaona? Kazi ya klabu sasa mi nikafurahi, nimepata kazi. Kaanza kuendelea, kuendelea na kazi, kuendelea kazi, kuendelea kazi. Ujue the more umeingia tu hivi kwa klabu, we ni malaya.
Ukianzia kufanya kazi ya klabu, we ni malaya.
We ni maraya, We ni maraya. Watu wanakuita we ni maraya. Unaona? Na unakuta mtu amekuja na do, we ndiye anataka. Unaona? Na juu uko pale, umeona juu sisi wauzaji wa klabu hivi venye unaona, hatukuwagi ati after ninakuuzia, hata nakuaga after ile mfuko yako, ile pesa yako yenye uko naye. So hata ukinunua pombe mi naangalia pesa venye kiasi yenye uko naye. So hata ukiniadmire nitaitikia tu venye unataka juu nimeona nini? Do. Nikaendelea. Tukafanya, tukafanya, nikaanza hapo shughuli mpaka za kubamba ninajiuza.
Kuanzia kujiuza. Siku ya kwanza ilikuwa aje? The first experience.
Siku ya kwanza ilikuwa smart juu nilienda na mtu na yenyewe akanipea so 5.
500.
500. Nikafurahi aje. Ilikuwa sweet na nikakuja nikaendelea na kazi. Lakini kuna siku tu ilifika ikakuja siku mbaya sana, siku mbaya kwangu. Nikakutana na mjamaa. Huyo mjamaa alikuwa ameniuliza kama jana nikalinga, kama leo akakuja na pesa nikaitikia. Jamaa akaniambia hapana, kwanza tutaenda tao na mimi kila kitu nitakusimamia, alafu tukienda nitakulipa kisti ngapi? Kisti mbili.
Kisti mbili ni dhao mbili?
Eh, dhao mbili. Nikaona dhao mbili na hii maisha we, na mshahara bado ya klabu iko mbali. Ikaona iko poa. Kwa pikipiki mpaka tao. Tukafika tao kwa room. Unaona? Kuingia kwa room ilikuwa masaa ya saa 2 hivi na nusu. Si tukatoa room, akaniambia si utoe nguo. Kwani mapenzi ni nguo. Mimi nikatoa nguo na yeye akatoa nguo akabaki uchi. Kumbe alikuwa na kabag, alikuwa amekabeba tu bag kadogo tu. Akaingia kwa hiyo bag akatoa kisu. Kisu si kisu hii ya kuchonga viazi. Kuna ingine wanaekaga hapa sijui ni kama njora. Akatoa akaekelea kwa meza. So unaona kwa lodging kuna kameza hivi akaekelea. Akatoa mafuta ya lotion. Ya Vaseline, ile ka Vaseline kadogo hivi.